Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Tumeona ama yani kitu ambacho kimewashangaza wengi ni pale ambapo chama cha ODM kilijitokeza hiyo jana kikaitisha mkutano na ma MCAs wa Migori na kikawa tayari kumwachilia gavana wa Migori. Chama cha ODM kikasema tupo tayari, Obado abanduliwe mamlakani. Watu wengi wakabaki na maswali wakasema, chama cha ODM leo hii wameitisha mkutano, ma MCAs wameitwa, eti wako tayari kumwachilia Obado kabisa. What is not happening? Ndio kufight corruption ama what is it that we don't know?
Wajua kwa nini sasa ODM wamekuwa suspect? Mara nyingi what is supposed to happen ni wale ma MCA wenyewe wanafaa kukaa Migori, wakae wakiwa na leader of majority na kadhalika, waseme tunataka kuondoa gavana wetu, sio?
Obado.
Alafu sasa ndio walete headquarter, waambie uongozi wa chama, sisi kama ma MCA hatuna imani na huyu gavana na tunataka kumuondoa.
But instead imefanyika opposite.
Sasa
Wameitwa.
And quarter ndio imekaa.
instead ni headquarter ndio iliwaita. Okay, can we sit? So watu wameanza kuuliza, is Obado the first one kuwa corrupt? Na mimi nilikuwa jana kwenye mtandao nilikuwa nauliza watu hisia zao. Kwa hakika kuna wale wanasema kwamba magavana wengi wamekuwa wafisadi na watimuliwe, lakini wanasema isiwe tu ni upanga ambao utakata Obado na makali yaishe, kwamba upanga huu ukate kila MCA.
Wache wengine.
Maanake wanasema kwamba ikiwa court process ilishaanza, huu uongozi hii miaka yote siku zote hawakuwa wanajua kwamba hadi aende mahakamani, wakati mahakama ishachukua kazi, ndio sasa ODM waseme tunamuondoa, tunamuimpeach.
Yes. Haikuwa alafu
Lakini ukiangalia kwa mtazamo mwingine ni kama hawa ODM
kuna vile nini?
kuna vile hawamtakii huyo bado. Sababu ukiona kama hawa corruption kwa hawa magavana wengine na watu wengine, mbona huwa hawatimuliwi na watu wao?
Si ndio maana imeshangaza.
Mbona kwa ODM inakuwa reaction kali hivyo ni nini?
But all said and done, I think hivyo ndio vyama vyote vinafaa kuwa.
Exactly.
Sawa.
Yani that is what is supposed to happen. Ikiwa kwamba kwenye chama mtu fulani ametajwa kwenye ufisadi, as a party mnamwambia step aside, step aside, step aside.
Okay.
Lakini tunasema kwamba isiwe double standard. I hope huu ni mwanzo tu. I hope huu ndio mwanzo sasa. Unajua ODM wameset kile tunaita precedent. Wakiset hii precedent, watu watakuwa na ngoja tu. Mwala mfisadi, impeach him.
Chama kiungane wakubali.
Ateya mfisadi, impeach him. Melody mfisadi, impeach him. Itaweza?
Alafu yaliyojitokeza pia ni baadhi ya zile accusations ambazo zilitajwa. Ikasemekana kwamba ati naibu wake kanyang'anywa gari, ikasemekana naibu wake kazuiwa kuingia kwa ofisi.
Hajawahi kanyaga ofisi.
Then unashindwa mbona ilijitokeza jana?
Kwani
Kwani jana ndio chama cha ODM chairman tuseme pamoja na secretary general waligundua kwamba naibu Obado alikuwa hawezi kufanya majukumu yake kwa sababu amezuiliwa. Ni jana ndo alidiscover.
Okay.
Wanasema kwamba ukiona ndugu wawili wanapigana, chukua jembe uende shambani, waacha tungoje tuone ODM hali hii itendaje.
Okay, yote mtaongea vile mtaongea, lakini mimi conclusion yangu ni Obado alinifurahisha na corruption yake, pesa yake ilisomesha wanafunzi. Hao wengine wakicollapse, wa corruption wanapeleka pesa yao wapi? Si yake ametumia kusomesha watoto. Hao wengine wanapeleka wapi?
No comment.